Hello.
Hello Gidi.
Hey, Fatma, habari asubuhi.
Salama sana Gidi, nashukuru sana siki wewe.
Karibu sana, mimi niko salama sana hapa Radio Jambo, hata ingawa niko peke yangu nakwambia.
Nakwambia leo una ngozi una kibarua, lakini Mwenyezi Mungu atakusaidia.
Kweli kabisa.
Ndio.
Sasa Fatma, kwani nini ilitokea jamani?
Ndio. Gidi, sitaki kusema maneno mengi kwa kuwa Mwenyezi Mungu anajua na shahidi mkubwa ni Mungu,
Mm. Mm. Mhm.
na wala kuweka maneno ya mume wako wasi ikwangi mzuri.
Mhm. Mhm. Mm.
Nataka tu nimuulize swali moja tu.
Mhm.
Ameamua kunipa talaka
Mhm.
na mali yangu. Najua kwa Kiislamu kuna mali ya msichana,
Mm.
na kama kuna kosa ambao ameniona nikiwa nayo,
Mhm.
ndio nataka nimuombe msamaha, nimwambie kuna katiba na kuna sheria.
Mhm. Mhm.
Ukiniacha bila makosa yoyote,
Mhm. Mm.
kati nini sheria iko.
Mhm.
Ukiniacha kama nina makosa, pia sheria iko.
Mhm.
Mimi sijajaliwa kusoma Gidi, yeye amejaliwa kusoma na tumetoka mbali na yeye.
Mhm. Mhm. Mm.
Yale amepitia, nimesimama katikati yake na inaisha.
Mhm.
Akinikosea nikimuongelesha inaisha.
Mhm.
Lakini mimi hajawahi kuniambia mke wangu umenikosea kwa hii na hii na hii, ndio nataka nikupe talaka.
Mhm.
Nimeshtuka sana kiniambia juzi, ilikuwa on Thursday last week but one.
Mm. Mhm.
Akiniambia mimi sasa sitaki kukaa na wewe, sina mali ya kukulea.
Mhm.
Haya, kitu ya pili, sina mshahara, mimi nataka nikupe talaka, tuachane, ukae kando na mimi nikae kando.
Ah.
Nimeshtuka sana Gidi.
Mhm.
Mtu nimekaa naye miaka 10.
Mhm.
Alipata kazi, alikuwa anafanya kazi msikitini.
Mm.
Akatoka msikitini akaingia skuli.
Mhm.
Na tulikuwa na shida kubwa sana Gidi.
Mhm.
Tulioana kama tunalala chini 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 ardhini.
Mhm.
Kwa sababu ya mapenzi, unajua wewe unaelewa tu.
Mlivumiliana tuseme.
Tulivumiliana sana.
Mm.
Mimi sina wazazi Gidi, nililelewa na anti yangu,
Mhm.
na anti yangu alifariki.
Mhm.
Na wacha tu niseme, sitaki kuongea mengi kwa yale nimepitia Gidi ni makubwa sana.
Mm.
Labda niongee nikiwa na security kupitia huyu mume.
Mhm. Okay.
Unaelewa?
Okay. Unasema mmekaa kwa ndoa kwa miaka 10.
Tumekaa kwa ndoa kwa miaka 10.
Mna watoto?
Hatuna watoto.
Hamkujaliwa kupata watoto?
Hata yeye hana mtoto, hata nje ya ndoa yangu hana mtoto.
Mm.
Na tumekwenda hospitali.
Mhm.
Mimi daktari akaona shida yangu, nilipigwa risasi na waisi, wakanikata mshipa wa right hand.
Mm. Pole sana.
Na nikatengenezwa na daktari na niko na barua.
Mm.
Na akaambiwa na daktari sasa anaweza kuingia mboma ili aone kama sintapata mtoto.
Mm.
Hajaniingililia miaka 7 Gidi.
Okay.
Unaelewa?
Mm.
Na kwa hiyo yote ndugu yangu, sitaki kuongelea mengi kwa kuwa hayo mengi hayana faida.
Mm. Na we...
Yeye naomba tu atamke aseme mimi nampa mke wangu talaka kwa ajili ya hii na hii na hii.
Mm. Mm. Mhm.
Basi.
Mhm.
Unaelewa?
Na itabidi.
Lakini kwa sababu familia yake ndio inamuingilia, mimi sina budi ila kukubali na nimpokelee kwa mikono miwili, lakini asije akasema huo Fatuma nilikuwa naambiwa.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Unajua mtu mambo ya kuambiwa inarudi tena, na ukirudi mimi sina nafasi na wewe.
Mhm.
Manake umenipotezea muda mwingi sana.
Lakini akikubali muendelee, wewe utakubali muendelee.
Mimi akikubali Gidi, sina budi, manake mimi ni binadamu.
Mm. Mhm.
Mwenyezi Mungu anatuelimisha, anatuambia tusameheane.
Kwa hivyo bado nampenda.
Mimi napenda mume wangu.
Okay. Lakini amekuambia juzi kwamba anataka talaka.
Yes, hata amepigia kazini yangu simu, amemwambia sikili atakuwa nafasi amwambie, na baba wa Kiislamu ule ambao alisimama kwa kadhi Akamwambia akuje ili wakuwe shahidi wa kunisimamia nipe mali yangu na barua ya kuachana.
Mm. Okay. Mm. Na anasema ni kwa sababu hana kazi.
Kazi anayo.
Lakini si umeeleza, anasema eti hana uwezo wa kukulea pale.
Hiyo ndio inanishinda. Kazi anayo tena mara mbili, usiku na mchana.
Mm. Mhm. Mhm.
Unaelewa?
Mm.
Na tumekaa tukikula hiyo shinda na hiyo kazi yake.
Okay.
Unaelewa?
Mm.
Sasa can you imagine mtu anasimama na kuambia ati mimi sina kazi na sina pesa ya kukulea, nataka ukupatia talaka yako tuachane. Kama ni kuoa Gidi, mimi sikukataa mume wangu aoe.
Mm.
Hata nimempa hiyo thawabu, nikamwambia kuoa
Na hata dini ya Kiislamu inakubali.
katika dini ya Kiislamu wanawake ni wane.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Na nikamwambia nenda nyumbani uoe mwanamke umwachie mama ili apate kumlinda.
Mm.
Na mimi nikiwa hapa Nairobi niko na wewe. Ukifunga shule unakimbia unaangalia mke mwenzangu na unamsaidia.
Mm.
Mimi hata nisasimama naye ngine nikamwambia
Mm.
katikati ka mshahara wake nyumba tunalipa 4,000.
Mhm. Mhm.
Sawa?
Mhm.
Mimi hawa ananipa shilingi 6,000.
Mhm.
Sitaki kumfinyilia manake namuelewa.
Okay.
Alafu ule mke mwenzangu kama anataka kumuoa, hiyo ingine atumie.
Mm. Okay.
Akizaa mtoto mimi waniletee mimi nilee, mimi ndio mama yao.
Mm. Mhm.
Nisomeshe kwa radhi za Mwenyezi Mungu. Nimekaa naye mjini nimempa mawaidha, lakini amesikiza watu yao. Mimi kama atakubali tusikizane ni sawa, akishindwa pia ni sawa.
Okay. Haya, Fatma, nimekupata vizuri sana. Wacha tumalizane na habari za saa 2:30.
Ndio.
Alafu kisha nipigie bwanako simu na tuone vile mambo itakuwa, eh? Kwa hivyo naomba usikate simu tafadhali.
Ndio. Okay, sawa sawa.
Haya basi, Fatma shajieleza.
اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من.
Hello.
Ya,
Bwana Mohamed, habari asubuhi.
salama sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Na najua labda umewahi kusikiza Radio Jambo ama vipi?
Mm.
Eh?
Sijai.
Oh, hujawahi eh?
Mm.
Sasa hii Radio Jambo huwa tuna kipindi ambayo inaitwa Patanisho, na huwa tunajaribu kuleta watu wawili ambao wamekosana pamoja ili waweze kuzungumza na tuone kama wanaweza patana.
Mm. Mm.
Ikiwa inashindikana pia tunakubali.
Mhm.
Na leo mke wako ametutumia ujumbe hapa Radio Jambo akitueleza ni kama anahisi ni kama mlikosana kidogo, na naomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Mm. Mm. Angalia. Eh.
Uh-huh.
Halo.
Yes, endelea, tunakupata, nakupata.
Eh.
Uh-huh.
Hii mambo ya kukosana.
Oh, si mambo ya kukosana.
Mm.
Ni mambo gani? Ni uamuzi wako ama ni namna gani?
Eh, ni muamuzi tu ya kuachana.
Mm.
Si mambo ya kukosana.
Oh, ulikuwa umeamua tu umwache.
Eh.
Na ni kwa nini ndugu yangu baada ya miaka 10 jamani?
Eh, najua kuna wakati
Mm.
riski ya mtu inaisha.
Mm, yani
Sasa ikiisha sasa kila mtu anatafuta yake.
mm. Mhm.
Ni hiyo tu, hakuna kitu mingi.
Okay, kwa hivyo ni kama umepoteza kazi tuseme.
Ah, si mambo ya kazi.
Mhm. Mm.
Hata ikiwa na kazi, isipokuwa na kazi, ni hiyo tu, tumeamua kuacha.
Mm. Yaani wewe umeamua tu, umeamka tu, umeamua tu uachane na mke wako.
Mm.
Okay, na si ati amekukosea.
Ah, si makosa.
Okay, ni ile labda hamu ya kimapenzi imeisha
Eh, imeisha.
kabisa.
Mm.
Na umepata mwingine?
Eh,
Umepata mwingine? Tayari?
bado natafuta.
Tayari unatafuta eh?
Mm.
Okay, haya basi. Fatma yuko hapa angependa kuzungumza. Fatma,
Angalia.
Yes.
zungumza na mzee.
Mama, salamu alaikum.
Salam.
Nakuuliza hivi, umeamua kuniacha kwa sheria ama umeamua kuniacha kwa nini?
Mm. Unajua sheria ya Kiislamu
Ndio.
na ukiachana tunawachana kwa uzuri.
Ndio.
Ni hiyo tu.
Lakini unajua katikati ka sheria
Wewe fanya hivi. Sheria si mambo ya kufikiria.
Ndio.
Asima kitu mtu anaunda. Hiyo ni kisheria ambayo Mungu ameweka.
Ndio.
Ukiwachana wacheni kwa uzuri, kuoana oane kwa uzuri. Na hakuna usikosane kwa mambo ya kuachana ama kuoana, sio?
Ndio.
Kila mtu akiwachana ni Uislamu tu unasalamiana kwa mzuri.
Ndio.
Ni kitu gani ingine unapeleka huko?
Mimi nasema mimi sijakupeleka Radio Jambo kwa ubaya wala kukutangaza. Sijatangaza makosa yako wala ubaya ama usuri wako. Mimi nimestuka kuniambia unanipa taraka na sina makosa, sijakuona na makosa.
Alafu
Unaelewa? Katikati ka wananchi milioni 10 wanakusikiza. Kama unaniacha
Acha 20 wasikize. Acha 20 asikize. Lakini ukitangaza mwambia mimi nimeachwa, sasa unatafuta ingine.
Ndio nasema mimi nakuuliza hivi kwa uzuri.
Ngoja. Mwambia nimeachwa, sasa natafuta bwana ingine wa kuoa. Hata mimi nitafute msichana ingine ya kuoa, sawa?
Ndio umeamua hivyo?
Haya, asalamu alaykum.
Leo unajua ni tarehe 5 na ni siku ya mwenye nyumba, nataka pesa.
Ngoja mambo ya nyumba achana, angalia hiyo tu. Asalamu alaykum.
Sawa.
Okay, kwa hivyo
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
okay, huyu ni Bwana Muhammad ameshakata simu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Fatma,
Ndio Ngidi.
yani huyu ni mtu ambaye mmekaa naye zaidi ya miaka 10.
Ndio Ngidi.
Ameamua tu hivyo kwamba amekuacha.
Hivyo tu ndivyo huwa wanakuanga.
Yani na amesema hakuna makosa yote ambayo umemfanyia.
Wanakuanga hivyo. Mimi sijamfanyia makosa yoyote.
Na anasema eti ni hamu tu imeisha.
Hamu tumekaa na yeye miaka 3 tukikula na tukikunywa na tukilala kwa kitanda kimoja Ngidi. Na kutoka hapo yeye alipata kazi ya usiku pale shuleni Ako Huruma Muslim Academy hapa.
Usitaje mahali anafanya kazi tafadhali, kwa sababu hii si mambo ya kumulika mtu. Wewe sema tu kilichotokea.
Okay.
Kwa haraka haraka tafadhali.
Sasa wakati ameenda hapo shuleni amekuwa analala pale na anakuja anachukua chakula na kwenda nazo pale, akichafuka nakuja analeta nguo namfulia, anarudi pale tu. Kawaida anaendeleza maisha yake hivyo, lakini nikimuitisha haki yangu anasema mimi sina hamu. Hivyo tu miaka 7 nimekaa hivyo Ngidi.
Miaka 7 mmekaa bila uhusiano wa kimapenzi.
Ndio. Sasa kukaa hiyo miaka yote ni kunisimamia tu na kuniambia mimi nakuacha kwa mali yako na tafuta watu yako. Mimi nikamwambia mimi siwezi tafuta watu, sheria inasema tafuta watu, wewe umeona niko na makosa. Basi ndipo aliniitisha namba ya kazini yangu na ya mzee mmoja. Sasa tunawasubiria. Sasa nikaonelea tu, nasikizanga wenzangu wakisikizwa Radio Jambo, kaonelea tu nitume ujumbe Radio Jambo ili kama tasikiza ndoa yangu akubali tu tukae kama vile tulikuwa tunakaa. Akishindwa pia alhamdulillah, hakuna shida yote. Mimi sina ubaya na yeye na wala siwezi nikamtafutia kitu kibaya. Ninampenda kama mume wangu, hata akiniacha siwezi kufikiria kitu kibaya kwake, manake najua sikupenda kwake, ni kupenda kwa kusingiziwa na marafiki na mawadui wale wanaona vile tunavyoendelea ndio wanatenganisha ngoma yangu. Lakini kama mtu anazaa Mungu ako mbele.
Okay. Basi Fatma, pole sana kwa hayo masaibu. Itabidi nipatie wanajambo nafasi ya kupatia ushauri. Najua kuna wale ambao wanakusikiza ambao labda pia wamepitia masaibu kama yako.
Ndio.
Na huenda watakupatia ushauri.
Ndio.
Kwa hivyo tulia, weke Radio Jambo usikize wanakueleza nini, especially wale ambao pia ni Waislamu kama wewe.
Ndio.
Ambao pia wanajua sheria za kidini asemaje.
Ndio.
Na pia ningependa kushauri ikiwa unaweza fika pale msikitini uweze kupatiwa hata ushauri zaidi, eh?
Gidi, nimeenda mpaka kwa kadhi.
Umeenda mpaka kwa kadhi, eh?
Nilienda kwa kadhi nikaambiwa nifungue faili na 1,000 na nitafute advocate nipatie 10,000 ili apate kunifuatilia. Nikapatana na mzee mmoja akaniambia, kwanza wacha nimuone, tumuone vile anavyofanya. Na mimi nikakuja nikamuuliza, kwa nini unaniacha? Akasema si ni sheria. Mimi sina ubaya na wewe lakini nakuacha, natafuta mke mwingine nimuoe. Yes, na nikamwambia ni sawa tu. Nikaachana na kuenda kwa kazi na nikatulia tu Gidi.
Okay, hayo basi wacha tusikie wanajambo wanasema nini, eh?
Okay, asante Gidi.
Asante sana na Mungu akubariki Bi Fatma